Hey, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Young Zaga Television. Leo nitakufundisha jinsi ya kuinstall game moja hii ya kivita ambayo utaenda kwanza Play Store. Kabla ya yote kwanza utaingia Play Store, utadownload app moja inaitwa ZArchiver. Hii special ZArchiver ya ku game yako wa kuichezea ya PPP. So utadownload kwanza ZArchiver, andika ZArchiver, search ZArchiver, utatafuta ZArchiver yako, umeiona hii, uta open kidogo, kubonyeza hapa kuna uninstall na open. Sasa hii sababu mimi nishai download, so utai open, ila kwako utabidi hapo i download, yani uninstall. Ukisha install utai open, ukishaifungua kama hivi, utaifungua. Ukishaifungua utaangalia game yako iko sehemu gani. Utaangalia game yako kama ni download kutumia browser, basi utaenda kwenye download. Kama itumia US browser, basi utaenda kwenye US browser download. So mimi yangu nimeidownload, ila nimeiweka sehemu ambapo nimeweka game zangu. Nitakuja nita open, nitaikuja utaiona game yangu inaitwa hapa hii US Navy Seal. Utakuja hapa utaiclick hii game, kisha click hii game itakuletea kama hivi. Kuna view, kuna instructor here, kuna start to achieve a name, kuna extract, kuna test, kuna compression. Kwa hiyo utaenda ya pili inaitwa extract here, utaiclick. Kisha click ita je uninstall. Maana hapa tuna sasa kama tuna uninstall, tuna install yenyewe game yenyewe, sasa tunaitoa kwenye ile faili tunaleta kwenye game ya kawaida. Ili faili hapo tuichukue tuipeke kwenye PPSSPP. So download uninstall hivyo, uta extract, kisha extract itafunguka kama hivyo. Unaona hii hapa chini hii itakuwa tayari ishatoka kwenye faili lake humu ndani, inakuja imekaa hapa hapa sasa kwa ajili ya kwenda kuipeka kwenye PPSSPP. So kama hapo sasa, kutoka hapo utabaki kwenda kudownload PPSSPP kule Play Store kama utakuwa hauna, ila kama utakuwa unayo basi utaiclick hapa utaihamisha kama unayo. Okay, tuendelee. Samahani sana. So baada ya kutoka hapo sasa, ukishaitoa hii hapa iko hapa hapa sasa, utabidi udownload PPSSPP, nao utaipata kwenye Play Store. Yaani ukisha download hiyo kitu, hii ndio utaweza kuiweka hii game yako kwenye PP. So utabaki kama kawaida, utabaki, utarudi kwenye Play Store yako, utai search hiyo PPS. So utaandika PPSSPP na uta install, utaifungua. Utafanya kama hivyo unavyofanya mimi. Network kidogo busy. Sorry, network kidogo ni set network. Okay, baada ya kurudi sasa na search vizuri, network iko safi. Naipata hii app yetu ya PPSSPP, hii PSP emulator, tunaikuja hapa. Kama nayo kwako huja install basi uta install. Sababu mimi nisha install ndio maana niambia hapa ni play, afu huku ni uninstall. Maana kama uitaki utaifuta, kama utaitaka utaenda kuifungua. So mimi nitaifungua kwenye ku play hapa, ambapo hapo kwako kule itakuwa una open. Kwa sasa mimi nitaiplay hapa, nitaifungua kama hivi, itafunguka. Kishafunguka sasa ndio narudi kwenye nani yako huko kabisa, kwenye game yako huku. Sababu pale tayari nisha open, unakuja kwenye game yako huku kabisa, kwenye ZArchiver kule. Kwenye ZArchiver ili upate open na kuweza kuitoa kwenye eneo lake na kuipeleka sehemu husika. So nitakuja kwenye game yangu huku kwenye ZArchiver, nitaichukua hii. Unaona hii inaitwaje? SOCOM U.S Navy Seal ambayo tayari ya chini nishaitoa kule sehemu husika. Nishaitoa humu kwenye faili yake ya 7 zip. Sasa itaikuwa ushai extract, itakuwa iko chini hapo. Sasa hapo utakuja utaiclick, kisha click itakwambia extract, ambayo yani sasa icopy ipeleke sehemu husika, ama utaiclick utaishikilia hii extract nini, afu utacut, Ambako wakati wake ulichukua mazima, utakuja kwenye device memory, utakuja kutafuta PPSPPS au ni P, utaitafuta, utaiclick, kisha click utakuja utaka kwenye game yako ambayo nimetengeneza file ya game ile, ambayo ndio game yangu ndio nitaweka hapo. Nitakuja nita click, nitakuja nita nini hapa, nitakuja kuipaste hapa, ndio nitaandika hapo na paste hapa, nitakuja nitaipaste hapa, tap, kisha paste, itaniambia ni sababu nilishaipaste ipo kwa hapa, mimi nitaandika nita apply all file, nita replace, nita paste, itakuwa imeshatokea kama hivi. Naona ile mwenyewe ile hapa hivi, SOCOM U.S Navy SEAL ni so. Kishatoka hapo itakuwa tayari ishaingia. Utabaki sasa kwenda kwenye PPPS PPS yako, utaenda sasa kwenye game yako yenyewe sasa kule utaifungua PPSPPS jinsi faili yako inavyokuwa inakuwa kama hivi sawa. Ukishaifungua sasa, utaanza kuitafuta eneo lako limeandikwa PSP hapa hivi, umeona PSP. So hapo uta click, kisha click utaangalia game yako kule ulikati ulikaipeleka sehemu gani, sababu hapa mimi kwangu kuna vitu magame mawili, kuna mpira na hii game ya Simalini. So utakuja kwenye game hapa, ndio faili ilipokuwepo hapo, nitaliclick, nitakuja nitaibonyeza hii game yangu hapa, hii hapa tap, kama unavyoikuta hivi inaitwaje SOCOM U.S Navy Marine. So asante sana, endelea kuenjoy game, endelea kushare ma YouTube yangu channel kwa wengine ili waweze kupata magame kila wakati. Asanteni sana, endelea kuwa nasi na kila siku nitakuwa naachia game mpya na game nzuri kabisa zenye quality na nitakuwa na enjoy. Asanteni sana. Hivi vyote unaweza kuvifanya tu yeah. Kama hivyo vyote hivyo unaweza kuvifanya na ukaenjoy game zenyewe kila wakati na kuchagua mabastola hizi, yaani wewe tu unaangalia mwenyewe hapa hapa nifanyaje nifanyaje. Kwa hiyo unachagua wewe vitu vyako na unaona itakufaa unakichukua, mabomu nini, yani wewe ndio unavyoona sasa hapo itakufaa kipi, basi ndio utaenda nayo hivyo hivyo. Hapo unakuja unachagua eneo lako, unaingiza nao mesh. Usiache kusubscribe channel yangu. Hapo kuna maelekezo atakuelekeza. So tutaanza safari yako kama hivyo, ili mchezo wenyewe umebaki mwenyewe umesogea. Hapo kuna maelekezo yote juu anakuelekeza hapo, kama utafanya kwa wenzako kufanyaje, yote haya mambo yapo. Ongeza mwanga kidogo. Anakwambiaje hapa? Bonyeza hara, kuna names view place, yote hayo okay. Kama hivyo ni burudani tu, burudani mwanzo mwisho. Sasa unaweza kuja hapa kuchukua silaha zao hizi kidogo, nakwambia hapo bonyeza box kwa kuchukua AK47 na click, chukua, unaweka kwenye mzigo wako, kuja na huyu naye nakwambia bonyeza hivyo hivyo, unachukua unaweka kwenye mkono wako, unaenda mbele kama kawaida.
Unaweza kaita wenzako kaja nao. Usiache kusubscribe channel yangu na pia like na kushare kwa wengine. Asanteni sana.